Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuangazia yale ambayo yameandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vema, lakini pia kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Unaweza kuendelea kutufuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter na Instagram, na vile vile unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inafahamika kama Kismaty TV. Niliyeko hapa kukuongozea jahazi, mimi ni Steven Lamek mtaalamu, ni kusikuwa nasi kuanzia sasa mpaka hapo tutakapotamatisha. Lakini kusiku upata nakala ili uweze kusoma habari hizo kiundani kabisa, lakini usisahau kucomment, kulike na kushare ili kuendelea pashana habari hizo. Na moja kwa moja tukaanze na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Record za wapa jeuri Simba. Lakini kwenye CECAFA leo Jumanne, Serengeti vs Uganda saa 10:30 jioni. Achana na Saido, mashine hii hapa. Harris afunguka ishu zima, msimamo wa kocha kwa Haruna Niyonzima. Lakini Boko aishi hatihati huko Harare kwenye kombe la Carling Cup, Arsenal FC versus Manchester City, mchezo utakaopigwa saa 5 kamili za usiku kwenye uwanja wa Emirates. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, Big Sam anza kwa kipigo West Bromwich. Huyu vipi? Kauli ya McTominay ya mtibu wa Roy Keane. McTominay ilinichukua dakika 3 kufunga mabao mawili kwa Manchester United. Lakini na sasa ni gazeti la Mwananchi. QNet yakana madai ya kuendesha upatu, yaahidi kutoa ushirikiano kwa vyombo vya uchunguzi. Mambo ya kuzingatia ukitoka na familia sikukuu, abiria wasotea usafiri Ubungo, LATRA yatafuta suluhisho uwezo, baadhi ya madaktari watiliwa shaka, jaji mkuu AG waanika kasoro za mawakili, habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa pili. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, Serengeti Boys Uganda ni kisasi 7 kuangalia Manula Boko Simba ikisaka wapya. Lakini gazeti la Habari Leo, jaji mkuu awapasha mawakili upindishaji haki, mauaji ya mapenzi yaongoza 2020, ujambazi wapungua kwa 27%, lakini ajali za barabarani nazo zapungua. Walimu wakuu wahusishwa udanganyifu wa mitihani. Rwanda yaridhishwa na mageuzi bandari ya Dar. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, Diamond, Nandy, Omondi, Eddy Kenzo waibeba EAC, habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa 23. Hizo ni habari za burudani. Lakini kwenye michezo, Liverpool Klopp wazidi kung'ara, Serengeti Boys Uganda vitani leo, Simba ya haha kibali cha Lwanga, ukata nusura uiondoe Gor Mahia ligi ya mabingwa. Na sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, vijiji vyote kuunganishiwa umeme 2021, mahakama ya ipa Simbioni siku 14 kulipa wafanyakazi, matukio yaliyotikisa nchini. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo, Liverpool kumuuza Salah, Abu Trica, Ntibazonkiza sasa autaja ubingwa Yanga Sports Club, Boko Manula hatihati kuivaa Platinum hapo kesho, bado ni majeruhi Lwanga naye ITC yake haijafika, Babra afunguka majembe kutoka Nigeria. Lakini kwenye gazeti la Jamvi la Habari, serikali ilivyodhibiti bei ya saruji, jaji mkuu waonya mawakili wajanja wajanja, TAWA yatekeleza agizo la Rais Magufuli, polisi ilivyodhibiti ajali matukio na uhalifu mwaka 2020. Kwenye ukurasa wa nyuma, Ole Gunnar Maniu aanza kuchonga Simba, malengo yetu ni kufika mbali kimataifa, yaahidi ushindi kesho kwa Watanzania. Yanga Ihefu kukipiga kesho Sokoine huko mkoani Mbeya. Lakini gazeti la Majira ambalo tunahitimisha nalo, serikali ya kerwa takwimu za wanafunzi wanaopata mimba, mauaji, wivu wa mapenzi yashika kasi ya kutisha, jeshi la polisi lataka viongozi wa dini kuingilia kati kutoa elimu, wanafunzi kujiunga na vikundi vya kihalifu nako ni balaa. Lakini habari nyingine nasema RC aagiza vigogo chama cha ushirika Milambo kukamatwa, wakurugenzi halmashauri 4 kuwajibishwa. Kwenye ukurasa wa nyuma, Simba yaiongezea hofu FC Platinum, CEO atabiri makubwa, akana usajili wa Shonga Luis Fraga kurudi Bongo, kocha Morocco atema cheche kwa Waarabu. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati hii. Nikusihi kupata nakala yako ili uweze kusoma habari hizo kiundani kabisa. Usisahau kucomment, kushare na kulike, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Kumbuka uliyekuwa naye hapa, mimi ni Steven Lameck mtaalamu, nikusihi kuendelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.